Chapewa kwa taarifa hiyo. Mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Steven Masele amemtaka mkandarasi wa kampuni ya Parsons Limited anayejenga daraja katika mto wa Magobeko, kijiji cha Ghalama, kata ya Kolandoto, manispaa ya Shinyanga, kukamilisha haraka ujenzi wa daraja hilo ili kuwaondolea adha wananchi wanaotumia njia hiyo kufika katika hospitali ya Kolandoto kwa ajili ya huduma za afya na kusafirisha mazao ya wakulima kwenda sokoni. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti.
Mbunge Masele aliyeambatana na wataalamu kutoka manispaa ya Shinyanga akikagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika jimbo lake ikiwa ni miongoni mwa ahadi zake kwa wananchi, amesema kukamilika kwa daraja hilo linalounganisha wilaya za Kishapu na Shinyanga ambalo linajengwa kwa fedha za mfuko wa barabara zaidi ya shilingi milioni 429.8 litafufua uchumi wa eneo hilo.
Tulipotoa ahadi kwenye uchaguzi kwamba tutalijenga hili daraja, watu wengi wakiwemo hata wengine wanaopinga kila kitu hawakuamini kama tutafanya. Sasa leo ninayo furaha kwamba katika ahadi kubwa ambayo tuliahidi katika eneo hili iko katika asilimia 70 ya utekelezaji. Ninaomba tumpongeze mkandarasi kwa makofi.
Lakini unafaidisha hata mkazi wa Kishapu. Hii inaunganisha wilaya na wilaya nyingine kutoka Shinyanga mpaka Kishapu na kuendelea mpaka Meatu unakufikisha hii njia. Kwa hali hiyo tumefanya muunganisho wa kuleta maendeleo, wanaoleta mizigo yao, anayesafiri kwenda mjini kwa haraka, hili daraja litakuwa limemkomboa.
Upande wa changamoto unakuwepo kiasi, sababu upatikanaji wa pesa kidogo unakuwa hauendi kwa mtiririko nao kuwa umeenda kwenye, kwa hiyo unafanya kidogo tumechelewa, lakini kwa muda huu wa sasa naona kidogo kuna upatikanaji wa hela. Kwa hiyo tunafika kama tulivyoahidi, hiyo tarehe mwezi wa 3 katikati tutakuwa tumekabidhi kazi hii.
Baadhi ya wananchi wanasema kukamilika kwa ujenzi wa daraja hilo hapo mwezi Machi mwaka huu kutarahisisha uvukaji wa mto Magobeko ambao katika msimu wa mvua hujaa maji na kukwamisha watu kuvuka kwenda ng'ambo nyingine.
Kujengwa kwa daraja hili kutasaidia sisi wanawake kuwa tunaenda kwenye zahanati kirahisi. Wakati mwingine sisi ni wauzaji wa mboga mboga, hata ikinyesha mvua tunapita tu tunaenda kwenda kuuza na nini mboga.
Huu ni moja ya miradi ambayo Mheshimiwa Mbunge Steven Masele amezuru leo kutembelea hapa. Hili ni daraja ambalo linaunganisha wilaya mbili za Kishapu na Shinyanga. Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.